Anko bwana, nashukuru sana kwanza kwa kuja kwenye mahafali yangu.
Na karibu ongea.
Lakini sasa kwa sababu nimemaliza chuo, hichi kipindi ni kipindi ambacho pia nahitaji ushauri sana.
Ushauri kuhusu nini? Una ukimwi au ulitaka ushauri kuhusu nini?
Kutoka kwa Ushauri wa maisha, kwa sababu nimemaliza chuo mjomba.
Maisha gani? Kwani saizi una miaka mingapi?
Si 22 anko.
Sasa miaka 22 maisha gani ulionayo?
Si nimemaliza chuo mjomba wangu, na maisha baada ya kumaliza chuo.
Okay, sawa, ulikuwa unataka ushauri gani?
Sasa hapo mjomba, kwa sababu mimi sijui maisha yanaendaje huku mtaa.
Hujui maisha yanaendaje? Kwa hiyo wazazi wako walivyokuwa wanakupeleka chuoni huko, wanaingia gharama, wanalipa ada, umekaa miaka yote hiyo, matokeo yake ndo umerudi chuoni, hujui hata cha kufanya. Leo hii unakuja kuomba ushauri kwa mimi mtu wa form 4, si ndio? Eh baba. Manake wazazi wako, ujue wazazi wako tulikuwa tunawaomba michango ya harusi, hawataki kutoa. Wanasema wanasomesha. Matokeo yake tena unakuja kuomba ushauri kwa au umejua kulishaza kweli.
Itakuwa mjomba wangu utakuwa hujanielewa.
Ni sija komi sio muelewa. Nimekwambia tu nimeishia form 4 tayari unaanza kusema mi sio muelewa, si ndio? Unajiona una elimu. Mi sio muelewa, alafu we bado tena unakuja kuomba ushauri kuhusu vitu vya kijinga. Sema nataka ushauri kuhusu nini?
Mjomba, labda tunikuelekeze kitu.
Unielekeze au unaomba ushauri? Kwa hiyo umekuja kunielekeza au unaomba ushauri? Eba, unaomba ushauri au umekuja kunielekeza kuhusu maisha? Haya, nielekeze. Nipo hapa nakusikiliza.
Mjomba, kuna utofauti kati ya kusoma na maisha ya huku mtaani.
Kwa hiyo unanieleza kwamba mimi na wewe tuna utofauti saizi, wewe umeelimika, mimi sijaelimika, si ndio? Umevaa rozari hizo, hujachana nywele, huonekani smart, umechanganya rangi nyeusi na nyeupe kama kaburi. Unakuja hapa wazazi wako wamekusomesha, wamehangaika huko. Si ndugu wote walijua sisi, unaona mi watoto wangu wote sijawasomesha kwa sababu nilikuwa na hali ngumu kimaisha. Nilimuomba mama yako atusaidie, atusapoti hata mkopo tu tuweze kulipia ada ya watoto. Aligoma, amesema na yeye anasomesha. Matokeo yake unakuja kulialia hapa shida za ushauri. Mi ushauri kwanza huwa nauza.
Ah, sasa mjomba wangu hapo utakuwa kwa kweli mimi nitakuwa nimekuelewa vibaya mjomba, kwa sababu mimi nimetoka nyumbani nikiwa najua.
Nani hakujui? Nyie wenyewe familia yenu yote mnaelewaga watu vibaya. Mi nikuja kumwomba mama yako mchango nini anisapoti nimsomeshe mwanangu, yeye akajua na mta.